Uwe na faida. Nature ya product na waruhusu wawe na faida. Kwa hiyo ni mashirika ya namna hiyo ambayo uchambuzi utakiwa ufanyike na umefanyika, tuna uchambuzi wa kina. Alafu ilikuwa ni kubainisha taasisi na mashirika ambayo kulingana na majukumu yake yanaweza kuunganishwa na hayahitaji tena na hivyo kuweza kufutwa. Ambayo haihitajiki yafutwe. Sasa hili ndilo ambalo jana nafikiri lilizungumziwa kidogo. Hii analysis ilishaisha na za mwanzo zote pia zimekwisha. Ingine ilikuwa ni kubainisha taasisi na mashirika ambayo kutokana na majukumu pamoja na umuhimu wake yabakie chini ya uangalizi wa ofisi ya msajili wa hazina au yawekwe kwenye utaratibu tofauti wa usimamizi. Hii nayo imekuwa ni something of a debate. Sasa labda na nyie mtatupa mawazo yenu mazuri. Maana kuna watu wanasema bwana, sasa mashirika 298 now grown up to 306 kwa sababu zile minority zitazidi kukua kila mwaka. Over this year zimekuwa tumeongeza mashirika sita. Nafikiri yataongezeka up to 100 ya ambayo tuna minority kwa sababu ya aspect ya mining law, ile sheria tulikuwa tumepitisha. Na nitaifafanua pia point ambayo Bwana Zitto, Mheshimiwa Zitto aliraise jana kidogo during my discussion ya how are we approaching zile 16% share or a minimum of 16% share. Sasa kwenye hili kulikuwa na vitu kadhaa nalo lilifanyia kazi kwa kina, lakini tukasema hii ofisi yenyewe ya TR imewahi kuwa reformed vizuri kuyasimamia haya 298 au tuko worried kwamba haya mashirika 298 300 then ni mengi sana? Lakini tukasema mmejipanga vipi hii taasisi ilikuwa imejipangaje kuyasimamia and so forth. Lakini ninachosimamia ni nini? Lakini pia interest ya serikali ni nini unapokuja kwenye usimamizi wa hizi taasisi? Kwa mfano chuo kikuu, unaposimamia vyuo vikuu, wewe TR kazi yako ni nini? Kwa hiyo ukiangalia bado ikaonekana hivyo. Lakini pia taasisi zenyewe nazo nyingi zikaonekana ziko concerned kurudi 100% wizarani, zinafikiri zibaki kwa TR ili waendelee kurun. Lakini obviously huwezi ukarun situation ambayo taasisi fulani itakuwa kwa TR per se bila kuwa na wizara. Lazima iwe kwenye wizara, kwa sababu wizara ndio inayosimamia sera na sisi tutasimamia utendaji. Kwa hiyo these two legs, they are necessary, hatuwezi kuzikwepa hizi two legs. Kwa hiyo nitaka niweke vizuri, lakini tu kukiwa na discipline na kuwa na clear understanding na kusipokuwa na interference, lakini kukawa na intervention, then kuna afya. Maana the two are very different. Unahitaji interventions ambazo ni positive interventions, lakini hatuhitaji zile interference, na hizi taasisi zinatakiwa zijiendeshe zenyewe, kikubwa tu na vipimo. Kwa hiyo tukasema tutaihold kwa muda na tujipange vizuri, tuiangalie. Obvious kuna zingine ambazo unaweza kusema kwamba zingeweza kurudi wizarani kwa sababu hazina mzigo kabisa. Lakini bado kuna aspect ya element ya kwamba zile investment, nani anakuwa anauliza efficiency ya zile investment, na wizara zetu ziko set kiasi gani ndani ya wizara mfumo wake, ukiacha DPP, ofisi ya DPP, je, ina capacity kiasi gani ya kuendelea kufuatilia efficiency ya zile taasisi katika delivery zake? Kwa hiyo nayo ni subject ambayo inaweza ikawa discuss zaidi. Alafu nilikuwa nakuainisha aina bora ya usimamizi na utendaji wa taasisi au mashirika kwa kubainisha ni maeneo gani yanaweza kupewa uhuru wa kujiendesha, ambalo hili tumelianza kwa sababu tulishapewa maagizo. Ambacho tunakifanya tutaienda kuifast track zaidi speed yake, lakini haitakuwa kila taasisi, lakini taasisi nyingi zile ambazo sasa ziko ready na zimetengeneza good governance ndani na wanaweza wakarun na strategy yenu nzuri na deliverables zinaeleweka, then there is no need. Kwa nini hawa watu tusiwache free? Kwa sababu nataka watu waende wajiendeshe. Na of course process ilikuwa ni ngumu, ambayo nasema okay, kulikuwa na abuse especially kwenye recruitment na nini, sawa, lakini ukiingia hivyo bado una frustrate zaidi. Una structure yako, unataka kumpandisha mtu manager ku level ya manager na nyewe mmeridhika kwenye bodi, lakini bado hamna mandate mpaka iende hatua nyingine na iende hatua nyingine. Mishahara, kama mnafikiri kwamba mnataka mreward watu na ni reasonable na kazi ni nzuri, ni performance, lazima iende a certain area. Kwa hiyo hii nafikiri ndio mabadiliko ambayo yameenda kufanya, lakini niseme sasa tulishapewa kile kibali, lakini with the cautions au na maangalizo gani tunatakiwa tuyafuatilie, na ndio maana tumeanza na 28, tunafikiri tuta fast track, tunaweza tukalizungumza kwa kina baadaye kidogo. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kwenda kufanya maboresho kwenye ofisi ya msajili wa hazina. Sasa hili ndilo ambalo labda uwepo wangu nalo lililetea liweze kufanyika, kwa sababu unaweza kuyafanya yote haya kama msimamizi mwenyewe hajawa reformed, hawezi kusaidia kureform wenzie wa nchi na hawezi kusaidia kusimamia. Kwa hiyo this is where we spent most of the time, na nafikiri tumefanya vizuri.
Niende kidogo kwenye historia, lakini sinta expand sana. Nitapika tu vitu viwili, lakini obvious ni kwamba ni ofisi ya muda mrefu ya kutoka mwaka 1959 kwa almost misingi ile ile. Lakini ilikuja kwenye mwaka 67 ikawa majukumu yake kwa kiwango kikubwa yamechukuliwa na Scope. Sasa kuna watu huwa wanafikiri wengine kwamba unajua Scope ndio iliyovuruga kabisa taratibu za reward kwenye nchi, kwa sababu then tuliamua, tulifika mahali kwamba you reward all of them at the same level. Unayefanya kazi kwa nguvu utakuwa rewarded hivyo hivyo, unayefanya kazi kidogo utakuwa rewarded hivyo. Lakini kuna wengine ambao wanaamini mpaka leo kwamba no, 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 no bwana, ile ndio utaratibu unatakiwa uwepo. As long uko kwenye umma, kwenye shirika la umma, wote tulipwe sawa na serikalini tulipwe sawa. Lakini nafikiri ni swala ambalo inabidi kuliangalia. Ni sawa na mwalimu ambaye ataingia darasani akasema wanafunzi wangu nawapa mtihani lakini wote mtapata C. Nafikiri wale waliokuwa na kesha darasani after a time 2, 3, 4 times wataacha kusoma. Kwa sababu why should you study hard kama mwisho wa siku mwalimu amekuwa very generous, ameamua kwamba wanafunzi wote nitatoa marks C au nitatoa marks B. Ndicho ambacho wakati mwingine tumekuwa tukikidrive na ambacho sidhani kama kinaweza kikatusukuma sana. Kwa hiyo nafikiri tunachoelekea hii ya kusema kwamba bwana taasisi zinazo, yani wale wanaofanya kazi vizuri wawe rewarded. Kama ni skills inabidi tuzinunue, let us buy. Hata bodi sasa nayo tutaizungumza, inaweza kuwa very controversial, lakini una bodi ambazo zina deliver, zimebeba majukumu makubwa, na una bodi zingine majukumu yake yapo, lakini yako average. Huwezi kusema wote walipe per se. Tuna bodi za serikali ambazo balance sheet yake ni bilioni 10, 15, bilioni 20. Na una bodi ambayo balance sheet yake ni trillion plus. Alafu ukasema hizi zote unataka uzilipe pamoja. Bado inakuwa ni ngumu, kwa sababu hata level ya risk tunaorani kama serikali iko tofauti. Una bodi ukikaa, every transaction ikipita kwenye bodi huoni chini ya bilioni 100. Unadili bilioni 100, bilioni 200, bilioni 300, 400, 500. Huku kwingine utaletewa ripoti, bwana tulinunua marimu na nini na nini, milioni 20, milioni 30. They are very important zote, lakini tunasema how do you treat hivi vitu. Kwa hiyo ndio situation ambayo tunayo, ambayo ni changamoto ambayo ina different school of thoughts, lakini naizungumza from the scope to where we are today. Lakini katika mageuzi makubwa yaliyofanyika ilikuwa ni ya mwaka 2002, yakaanza kuwa more visible by 2010 ilipofanyika tena sheria ambayo ilienda ikarekebisha sheria ya msajili wa hazina ili kuifanya kuwa ofisi inayojitegemea na yenye uwezo wa kushtaki, kushtakiwa, kumiliki mali na kuingia mikataba. That's where it is today. And then 2014 tukaongezewa majukumu ya CHC, and then huku 23 sasa tunasema can we do a much better reform. Kwa hiyo tunachokifanya labda kiko more forward looking, lakini kinajaribu kuangalia challenge zote ambazo taasisi mbalimbali Mlwa is raised, na nitaenda kuzungumza kwa kina pia kidogo ni nini mabadiliko ambayo tunataka kuyafanya, kama ambavyo jana tulielezwa kwa kwenye sheria yetu kuna push ya kwenda kuchange vitu kwenye sheria ya msajili wa hazina au kuibadilisha kabisa. Katika usimamizi wa mashirika nitakwenda tu haraka kwa sababu tunalifahamu. Tunazungumza actually sasa hivi ni sio 298, ni 304, lakini katika haya mashirika 248 ambayo ndio tupo hapa, haya ni yale ambayo ni serikali tunamiliki 100%, now 56 ambayo yako kwenye tuna minority shareholding. 248 haya yote yako ndani ya nchi, na katika haya 50, 10 yako nje ya nchi, 46 sasa yatakuwa ndani ya nchi. Lakini katika hii structure ukienda kuangalia, kwa hiyo tunaweka kwa umiliki, kwa uwekezaji na kwa shughuli zake. Lakini unaporudi kwenye shughuli, yale 56 yote ni commercial. Na haya yaliyopo katika 248 as we speak today ni kwamba 213 tumeyatreat kama yako treated kama ya utoaji huduma, 35 ya biashara. Lakini nafikiri ninapokutana na nyie next time, huwa nasema hii mara nyingi hii ratio itakuwa imechange, kwa sababu na mashirika mengi ambayo leo yamekuwa positioned kama ya kutoa huduma, lakini nafikiri kategoria yake ni huduma na biashara. Now what you will just need to do ni just to address the performance, find the right board, find the right management, wawe na strategy nzuri, wape space ya kuweza kufanya kazi, tuwadai kwa makubwa. Na ndio focus ambayo tunatakiwa baadaye tuanze kubadilika, kwamba do I want to deal na benki au na taasisi fulani Kwa kuangalia shilingi mishahara yao na kuangalia au kuangalia vitu ambavyo in total vitanipa thamani ya milioni 100, au to focus hii institution kuwapa a freedom, lakini tuwaambie, can we have our 10 billion profit or dividend towards the end of the year? Sasa that's a choice ya vitu ambavyo tunataka tuvifanye. Do you want to focus kuweka mchanga kwenye basket alafu mawe ndo yaingie, au sisi tuweke mawe yetu matano mle ambao tunataka tuyatizame and then michanga acha watu wote wengine waende waijaze? That's what we are trying to push katika hili. Katika hizi taasisi kwa mgawanyo wa shughuli, again hii ni just a good pictorial. Kwa namna nyingine nione 14% ni za biashara, lakini kama nilivyosema hii is going to change, itabadilika over time, kwa sababu nafikiri with efficiency tutaona vitu vikienda kubadilika. Kuna mashirika ambayo tuna hisa chache, haya yako kwenye sekta kadhaa nyingi. Obvious kuna sekta ya uzalishaji hapa tunaiona, tuna huduma za kifedha. Sasa zile 10 institution nilizosema za kimataifa ambako tumeinvest kiwango kikubwa, zote ni financial institutions, na mara nyingi huku hata share zetu hatujawa tukigrow, na ndio hiyo change ambayo ndani ya ofisi ya msajili inabidi tuifanye, tubadilike. Na ukiangalia structure yetu inaenda ina address hivyo. Na huku tunapoinvest nje ya nchi sio suala la dividend peke yake. Unapoinvest kwenye World Bank pia au benki EADB, kule EADB kiwango cha mkopo pia ambapo nchi yako iko allocated pia huwa kinaendana na share zako. The higher the shares ulizonazo, the higher the hata allocation ulizonazo. Kwa benki za share zetu za EADB, za EFA, AFDB including World Bank ziko chini ya TIARA. Huko pia ni shareholders na sisi. Sasa maana yake unapokuwa na kashare kako na kaongeza hata kiwango cha facility unazo enjoy as a country, maana yake katazidi kuongezeka. And that's what we need to be looking at it different. Ndani ya nchi of course tuna share DSE, tuna share NMB, NBC, TANRI, TDFL ambayo is very small na IPS. Lakini tunajiuliza, do you want to keep the same? Sawa. Lakini pia katika changes hizo ambazo tunafikiria kuzifanya ambazo nitazungumza kwenye organization structure kwa ufupi nikifika kule. Ukiangalia leo 4 years NMB tume run percent yetu, we are at 31.8% ownership. Lakini ukijiuliza, nani amekwambia serikali lazima uwe 31.8%? What is stopping us kwamba mwaka huu tuna add shares, siku watu wanauza kwenye stock market, we are going to buy more shares to 35? Au mwaka huu tunafikiri shares zimekwenda ziko juu sana, let's try to trade here, tupunguze tuende kwenye 25. So that's what we need to be doing. Kama hatufanyi hivi haina tofauti, ni sawa na kuwa na mkulima ambaye ameweka mahindi yake, bei imepanda hayauzi, bei ikishuka hayauzi, amekaa tu ndani anayatazama. Kama baba yangu ambavyo mimi mpaka mzee wangu anafariki, Land Rover zake ziko pale ambayo alinunua wakati mimi nazaliwa the same year. Sababu iko so emotional attached with it, he can't even sell it. Sasa unakuwa kwenye hizo philosophy. Kwa hiyo na sisi serikali tuna treat kama zile Land Rover au mzee ana Volkswagen yake pale. I had my time. Hii si unaona gari yangu hii. I hope mzee mwema za kwako lishaziuza zile. Kwa hiyo what we are trying to do ni ku make sure kwamba we change, tunakuwa ni a business entity of the government. A business entity of the government. Actually, na ndio nataka ni link back again kwamba hata zile taasisi ambazo tunasema sio za kibiashara, if you take off an element ya cash flow, you won't exist. Mimi nimepata bahati ya kuwa mwenyekiti wa diocese Mashariki na Pwani pale KKKT, na nimekuwa katibu wa usharika for almost more than 10 years Mbezi Beach. And I can tell you, ili kanisa liendelee linahitaji cash flow, linahitaji sadaka. Money does everything. Hata Yesu ndo maana alikuwa anamhasibu Yuda treasurer. Ingawa treasurer sasa hakuwa audited, CAG hakuwepo, akawa sijui ana swindle zingine, alafu akaamua mgonge na bosi wake. Kwa hiyo kama kuna ubadhirifu, uto. Je, hamjawahi ona ubadhirifu bwana? Yule jamaa alimuuza mpaka bosi wake. Ile Hasani alisema jamaa wanaenda kuiba mpaka winchi, wanabeba na winchi. Sasa wale ndo mashujaa wale.
Kwa hiyo what we are saying ni kwamba ni some of these perspective ambazo inabidi kuziangalia na zichange. Kwa hiyo I'm coming back again, nilikuwa naendelea kuzungumzia hizi tulizo nazo. Tuna madini, hii element itakwenda kuwa kubwa sana, na ndio maana sisi ofisi ya TRA lazima tufanye reforms, kwa sababu tumesign hii mikataba. Is one thing to sit mbele ya rais ukasign, is another thing how are you doing your contract management. Kwa lazima tu boost capacity yetu, contract management, mikataba yote ya commercial to a large extent tuna responsibility ya kuwa on the forefront. Tuna nishati, Puma, Tazara, Tipa, hizi ni zetu. Actually tunamiliki 50% except Tipa. Unapokuwa unamiliki 50% you are almost like a majority shareholder. Sawa, na inapokuwa ndani ya nchi yako. Tuna mawasiliano ambako largely Airtel, hizi ni ambazo tuna minority, tuna 49%, but we are enjoying a very good share of a profit on this. Tuna uchakataji huku, tuna ujenzi, tuna utalii na usafirishaji. Kwa hiyo hizi ni kampuni ambazo tunazo, zingine ukijiuliza itabidi twende to walk out, zingine tutaenda tutaziongeza, lakini tutakeep vitu ambavyo ni profitable. Sasa ukiniuliza leo we TR Mbozi Coffee unafanya nini? Hapa Mbozi Coffee. Ukiniuliza Mbinga Coffee kule nafanya nini? Ukiniuliza New Africa sijui kwa wapi. Tourism. Ukiniuliza huku New Africa bwana mkubwa unafanya nini? Why do you need to run a share ya New Africa peke yake leo hii with all the hotels ambazo tunazo presence nyingi, with even the AICC ambako tunafanya shughuli zetu, and how much money are you making? Kwa hizo ndizo various reviews tutakazokuwa tunazifanya, lakini ilikuwa ni kushare na nyie jinsi ambavyo haya mashirika tunayo na ambavyo tunataka mengine yakabadilike. Lakini sheria pia ilikuwa inatutaka tuendelee kusimamia mashirika yaliyokuwa yamebinafsishwa. Lakini kwenye hii nafikiri tukimaliza hizi reforms tutaandika pepa ya hii kuachana nalo, kwa sababu ndio tunakopata matatizo kidogo. Haya mashirika tulishayabinafsisha. Sasa ile mikataba ilikuwa inatutaka sisi tuendelee always without a limit kuya supervise. Na ndio maana sometimes tunarudi tunawagongea hodi, alafu tunaona kuna vitu fulani, wakati pia tunabadilika mawazo. Sasa wakati pia hii sio ndoa ya Kikristo hii. We have to quit out moja kwa moja. Leo tuko pale Green Maria. It was part of 7, ni 77, 77 ile. Lakini kwa mkataba inataka mimi nikasimamia. Sasa naenda kusimamia nini pale? With all the billions ambazo huyu jamaa ameziwekeza pale. So if a government we are more concerned, we should be concerned juu ya total hotel industry. Kama kuna kitu kinaenda vibaya, kwa sababu ndio uchumi maana yake unaenda una shake. Kwa hiyo lakini katika mashirika tu binafsisha yalikuwa 341 just for history, ambapo 305 yalikuwa full privatized. Haya 36 ni entity ambazo ziko partial. Sawa, na hizi ukiziangalia hizi partial ni zile ambazo katikati hapa tumezirudisha, ndio maana tunazitreat kama partial. And then katika hizo zilikuwa zimebinafsisha 126 vilikuwa gari 156 vilikuwa viwanda, 53 mashamba, 132 makampuni. Kwa hiyo hii ni just a historical perspective ili tuweze ku appreciate, lakini tunachotaka kufanya ni kujaribu pia kuachana kabisa na hii, tudili na yaliyo mbele, kwa sababu hatuwezi kuwa tunatembea tunatizama sana nyuma. Hebu tuangalie yaliyo mbele, tuangalie what we can do katika transformation tuenda kuifanya leo. Kama ofisi ya msajili tuna sheria kadhaa zinazotuongoza kwa sasa hivi. Sheria kama nane, tukianzia na sheria mama ambayo ni sheria ya msajili wa hazina ambayo ni the Treasury Registrar Powers and Functions, mamlaka na majukumu, ambayo ni Act Cap 370. Actually sheria hii as it is today bila kwenda kuibadili ni sheria ambayo iko very very powerful, very powerful, and we can make a major transformation, but if we cooperate together. Maana is one thing kichwa kikiwa kinakimbia alafu bogi bewa zikakata bogi, haufiki popote, maana yake hujafikisha mzigo, umefika wewe peke yako. Lakini as it is, ile sheria kama tuna take seriousness, ina uwezo pia wa kuziprotect hizi institutions zikafocus kwenye kazi yake as it is. Nitaenda kuyazungumza chini mtaziona. Of course tuna sheria kadhaa zingine ambazo zinatugusa, iwe ni sheria ya mashirika ya umma, ni sheria ya fedha za umma, sheria za mikopo na dhamana. Ndio maana kila mnapohitaji kukopa inabidi pia TR aweze kuapprove, na sheria ya utumishi wa umma, pia sheria ya bajeti na kanuni zake, ambako huu kwa taasisi za umma bajeti zenu zimekasimiwa kwetu kufanyia approval na ku make sure kwamba kuna proper management ya hizo bajeti. Ndio maana anasema as it is, Ofisi ya msajili wa hazina ina sheria zinazoitosheleza. Nilitoa mfano siku ile nikasema haina tofauti. Hii ni VX 300, lakini driver wake ameamua aendeshe kilomita 40 kwa saa. Obvious hatafika Mwanza mapema kuliko anaendesha gari ndogo ya Vitz, lakini ameamua akimbize kilomita 120. Because the problem comes with the driver. As it is, sheria hazina shida sana. Na ndio maana hata tukizungumza juu ya migongano anasema if we are very focused, hakuna mgongano kati ya wizara na TR office. Sijaona katika kukua kwangu watu wakigombea majembe kwamba wewe usiende shambani, mimi ndio naenda shambani. Yaani ukiona wanagombana tofauti kabisa. Sio shamba wala sio kazi. Katika mpango mkakati wetu tunao wa miaka 5 unaoisha 25 26, lakini hii inaenda kuchange. Tunataka tumalize hizi reforms kama nilivyosema, tunataka mpango mkakati wa muda mrefu. Na naomba ni encourage kila tulioko hapa, hebu tuwe na mpango mkakati wa muda mrefu. Tukiwa na mpango mkakati wa miaka mitano mitano, ni kama tunaenda kwenye seko ya election. Sasa sisi tunatakiwa tuwe tuna feed input zetu hata kwenye election manifesto, regardless ya nani, lakini aweze kuborrow kuangalia hizi plans zilizopo zitafiti vipi, au yeye akichukua mamlaka atazitumia vipi na kuziongezea pale. Sasa sisi tunapokuwa na miaka 5, wakati TRC ujenzi wao labda ni miaka 10 15, payback period miaka 25 30, hydropower kule payback period itakuwa miaka 25 30, then hii strategy yetu inakuwa ina pwaya, inapaswa iwe ndefu, iweze kufeed, isomane vizuri na TDV and so forth. Kwa hivi ndivyo vitu ambavyo tutaenda tutaviangalia. Of course mabadiliko ya dira dhima na mapitio yatakwenda kufanywa kazi. Kazi zetu kubwa sisi ni nne. Sasa naizungumza pia, hii ndio essence ya kwenda kufanya full reforms mpaka kuchange na jina. Maana as I always say, this is what it is, kwamba ofisi ya msajili wa hazina, labda leo watu wakiona sasa tunaanza hii mwelekeo, tunaanza kudiscuss, wengine ndio wanakuwa aware. Lakini ofisi ya msajili wa hazina kuna watu wanajua sisi ndio tuna rekodi kila nyumba, kila mlango, dirisha, tuna jino kubwa sana. Na lakini somewhere maybe we are doing like that. Kwa sababu the key function hizi hatukuwa tunazifanya sana au hatu stand up with the enough competence ya kwenda kuzifanya. Lakini number one, kazi yetu kwanza tunafanya ni supervisory role, ambayo ni hii tunafanya kuzisupervise institution zote ambako serikali inaubia. Lakini ya pili ni custodianship, kwa maana kwamba ndio tunao hold, tunaomiliki au kutunza hizo dhamana au amana za serikali. Sasa hii ndio ambayo labda tumekuwa tunajulikana zaidi. Na huku kwenye kusupervise labda unakuwa kwa ajili ya kuguide na kutoa waraka, lakini huku we are supposed to be more facilitators, more enablers. That's what you supervise better. Now, that's where we want to change. Mungu atusaidie tuweze kulifanya hilo, na nafikiri tuko so determined. Ingine ni advisory role. Ukiisoma sheria yetu ina so much of advisory role that we should be taking. Lakini how much have you been doing that advisory role? Na nasema lakini kama una advisory role, lakini mtu akija kwako haoni input yoyote ya maana anayoipata, he won't come. Hata je nikisema mwenyekiti wa bodi na naomba na CEO tupitishe kwenye strategy, alafu tukamaliza pale usione chochote ambacho umekipata. Hata maswali tulioulizwa na shangaa, huyu jamaa kweli wanasoma hii document? I think next time tukikwambia mwenyekiti naomba uje, tunaona jamaa basi tu ngoja niende tu, lakini huji hata ile kwa hamu ya kwamba kuna kitu fulani nitaenda nitagain, kuna kitu fulani ambacho kitaenda kwa halali. Kwa hiyo hii umekuwa ni power ambayo iko imposed kwako, lakini actually ni power ambayo lazima wewe ui drive out ili hii power iweze kuwa proper exercise, mtu aweze kwa sababu ya ile assumption ya role za CHC, lakini over time ukiniuliza hii ni part ya daily activities, haipaswi iwe part ya core agenda, kwa sababu ni katika usimamizi wako wa supervisory na advisory, humo uta make decision ya kwamba hii twende tuipeleke kwenye stock market au tuipeleke wapi, kama jana tulivyomsikia Mheshimiwa Rais akizungumza na changamoto aliyotupa. That's a big changamoto, kwa sababu lazima tuangalie haya mashirika baadaye kuyafanya yawe mashirika ya umma as it was really intended, sio mashirika ya umma lakini serikali. Lakini nasema ni mashirika ya umma ambapo serikali inapaswa iwe ni msimamizi, wamiliki ni umma. In reality umma wenyewe hauko connected kujua kama ni mashirika yao, na ndio maana tuliwaomba ma-CEO wenu, na hiyo ratiba itaendelea, kwamba wawe na engagement na editors forum.
Every week. Tuna mashirika 248. Kwa ukiangalia literally nafikiri tumeweka ratiba ni kama mashirika mawili kwa wiki. Kwa sababu otherwise huwezi kumaliza. Kama wiki tuna wiki ngapi? 52 kwa mwaka. Hapo hujahesabu sijui zile tu Eid na Christmas. Sasa ukiwa na mashirika 248, manake if you don't do twice a week utayamaliza after 5 years kuzungumza, watu hawezi kujua. Lakini tunasema acha watu watujue kwa yale mazuri tunayoyafanya badala ya kusubiri kila siku CAG report, kwa sababu watu wanachojuaga mashirika ya umma ni kusubiri CAG report. Na by the way, negative news na trend kweli kweli. Mtu akisema mashirika yamepigwa huko, panga linashuka kwenye mashirika, sijui shirika fulani bwana, kuna ulaji mkubwa umefanyika. Hizo ndo positive news. Hizo ndo not positive, hizo ndo trending news ambazo watu wengi watazipenda. Kwa hiyo I think we must make efforts. Na kama bahati mbaya nilikosa ile session ya jana ya branding na strategic communication. Lakini we must brand ourselves, we must get people to understand what that we are doing every day, badala ya kutuona kama ni watu ambao tuna feature kwenye report tu zile negative. Na kazi ya CAG, nasema kazi yake ni kupick negative. Ndio kazi yake. Kuangalia pale ambapo kuna mapungufu. Yale mazuri atakwambia ndio hicho mlichoajiriwa kuyafanya yale mazuri. You are not recruited kufanya mabaya. Haya ndio maana tunakuandika. Sasa lazima na sisi tuwe na right share ya kucommunicate vile vitu ambavyo ni strategic na ni vizuri na tunavifanya. Kwa hiyo katika majukumu ya ofisi ya msajili wa hazina leo nitajitahidi nayo tuyazungumze kidogo kwa kina, kwa sababu nafikiri ni muhimu sana. At least nitaenda tu haraka haraka, lakini muhimu tuwe aligned ili kwamba hizi powers zimekuwa taken from where, kwa sababu wakati mwingine kama haziko very clear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi ni watu ambao tunatakiwa tufanye marejeo na kuhakikisha kunafanyika marejeo ya kila mwaka ya shughuli na mwendo wa taasisi ambazo msajili wa hazina anamiliki mali au ana maslahi katika mali kwa mujibu wa sheria. Lakini manake ni kila pale ambapo serikali ina share yake, ina interest. Lakini imeenda kuzifafanua zaidi bila kuvuruga kifungu cha kwanza katika majukumu kama inavyojielekeza hapo chini. La kwanza, kama nilivyosema, tuna advisory roles in many areas. Lakini the question ni kwamba how effective are we doing, au watu kama watu walikuwa aware. I'm sure kuna vitu vingi vinafanyika mwanzo tulikuwa hatu informed. Lakini ya kwanza ni kuishauri serikali kuhusu uanzishaji wa taasisi au mashirika ya umma na umilikishaji wa biashara au mali kwa taasisi au mashirika husika. Na ndio maana tunasema mnapoanzisha subsidiary mnatu involve, kwa sababu sisi ndio tunatakiwa tuishauri serikali juu ya uanzishaji wa hizo taasisi. Wizara inatakiwa ifanye, yes, wizara ndio serikali yenyewe, lakini lazima tuishauri. Ni kusimamia utendaji wa kifedha wa taasisi na mashirika ya umma kwa lengo la kushauri hatua zinazopaswa kuchukuliwa kwa ajili ya uunganishaji, urekebishaji, ufutaji ama uboreshaji wa utendaji wao. Kwa mtu anaweza kusema kwamba hatuna power ya kuchukua. Mnaambia juzi, okay, hii sheria mpya tunataka iwe very categorical, lakini mimi natakiwa nizungumzie hata uboreshaji wa utendaji. Sasa uboreshaji wa utendaji ni pamoja na kuguide kwamba hawa watu wafanye hivi la kifedha, lakini malengo ya kifedha yatakuwa set na TR office kama inavyozungumza hapa, pamoja na vigezo vingine vya utendaji. Sasa pia I get the sentiment na malengo tunatakiwa aware, nafikiri tuta improve, we are improving na we are going to improve more. Sio taasisi zote zitakuwa na malengo ya kifedha yakawa na uzito kamili. Kwa hiyo pale vile vigezo vingine ndivyo ambavyo tunatakiwa tuviangalie kwa kina. Na ukiangalia sasa hivi tumeenda kutengeneza vigezo vingi, lakini natamani kwamba katika vile vigezo tulivyowaletea, kama una opinion kwamba hii wanachotuambia ofisi ya TR hakijakaa vizuri, tafadhali mtuambie. Mimi naamini kwamba vigezo tulivyotengeneza over 100 vigezo, lakini vinatumika vichache vichache kwa kila taasisi. Kwanza ni vingi, lakini vingine tutagundua kwamba havitupi value kubwa. Alafu in 2-3 years tutabakiwa na vigezo vichache ambavyo viko strict, ambavyo vitaenda kutusaidia consistent. Kitakachokuwa kinabadilika sasa itakuwa ni ratios. Bwana, ratio yenu ni hii, ratio yenu ni hii, au target yenu ni hii, target ni hii. Kwa kwenye hilo naomba muwe very free wenyeviti na masio na nyie kuleta advice yenu based na industry yenu, maana nyie ndio mko kwenye industry. Issue ni kwamba what keeps the CEO and the chairman awake is what we should be measuring. Kwa sababu CEO na chairman ndicho kitu anachokiona kwamba hiki ndicho ambacho institution inatakiwa stand with. Kuna yale ambayo shareholders will see, lakini a combination of that itatupa kwenye very good benchmark. Kwa hiyo naomba katika hilo tuwe very very free katika kucontribute. We are trying to build. Tulikuwa na one size fits all.
Sasa tumeenda kujaribu kucategorize, lakini katika hizo categorization inawezekana bado kuna gaps fulani ambazo zinatakiwa improve. Watu wa chuo kikuu labda kuna vitu fulani ambavyo hatujaviweka vizuri. Zile taasisi za afya labda kuna vitu fulani hatujaviweka vizuri. Sasa mtusaidie feedback tuweze kuboresha, kwa sababu tunataka tuimarishe, tuwe na kitu ambacho kitakuwa strong, stable, kwa sababu we are looking for much more stronger institutions. Institutions zilizo strong ni TIARA na institutions zenu mnazozisimamia. Alafu kuna issue nzima ya kufanya tathmini, item D, kufanya tathmini ya utendaji na ufanisi wa bodi na management za taasisi na mashirika ya umma na kuishauri serikali kuhusu hatua stahiki zinazopaswa kuchukuliwa. Nayo hii sasa, ukiseti vitu vipimo wrong huku na kila kitu, unakuwa huna hata utathmini mzuri utakaofanya. Lakini hii ni session ambayo I hope Professor Semboja katika session zake kama anaweza akaicover vizuri, na yeye pia kwenye board evaluations tunataka zile self evaluations zenu na zile ambazo sisi pia tutakuwa tunazifanya ziweze kusomana vizuri. And then kuidhinisha uwekezaji wa hisa wa mashirika ya umma kwenye mashirika mengine ya kampuni ya umma au kampuni. Na hapa ni kwamba hamko restricted kuinvest tu kwenye mashirika ya umma. Manake mashirika yenu yanaweza kainvest pia kwenye kampuni zingine. Lakini ni issue ya business case. Ndio maana tunasema kuidhinisha uwekezaji, kwa sababu huo finance tutauidhinisha baada ya kuangalia na kuchambua. Kuwekeza au kuuza mali za taasisi na mashirika ya umma. Sasa kuwekeza is much easier. As I said always, no, kuwekeza is very difficult. Nilikuwa nasema kuuza was always much easier, lakini kuwekeza was very difficult kwa sababu hatukuwa na hela. Lakini we hope kwamba hii structure tunaenda kuitengeneza na ambayo imefika hatua ya mwisho, kwa sababu tunachotakiwa sasa ni kufanya presentation vizuri ili kesi yetu ikaeleweka kwenye cabinet, na baada ya hapo iende kwenye sheria, na we hope tukienda fast kama ratiba ikiruhusu, ilikuwa iende mwezi Julai, labda tuwahi mwezi huu wa Septemba, alafu January, in November iweze kuwa kujadiliwa kwa kina ili tuweze ku take it off. Kuhakikisha kila taasisi na shirika la umma linaingia mkataba wa utendaji. Kwenye hii tumekuwa tunaifanya, lakini nasema hebu tuangalie mikataba yetu, is it productive, ina make sense and so forth. Kama unafikiri kuna sehemu hai make sense, tuambie, kwa sababu haina sababu ya kuingia mkataba ambao haudeliver, hau make sense. Kwa nafikiri nachojaribu kusema kwamba we are ready to listen, we are ready to learn, we are ready to improve together, to work together to improve. Sawa, lakini mikataba nafikiri kwenye tumekuwa tunaisaidi vizuri. Kufuatilia na kutathmini mipango ya mafunzo katika taasisi na mashirika ya umma. Lakini katika hili nilizungumza tulipokutana kwenye makundi mawili na naomba nirudie tena nilifafanue leo. Katika kufuatilia na kutathmini mipango ya mafunzo, I think our focus for now, we don't want to go kwenye entire corporation. Kama ni mipango ya mafunzo, tunataka tudili kwenye leadership level. Kwa sababu huku chini bodi inatosheleza na management yake. Sisi tukijikita hapa juu kwenye leadership, na ndio ile nilisema kwamba kila taasisi tunapaswa tuwe na succession plan. Ni jambo zuri sana kwenye taasisi, at least tukisema kwamba bwana CEO anaweza kaondoka, lakini akiondoka tuna watu wetu watatu. Hawa watatu, wawili tumewaiamaki kutoka nje, mmoja yuko ndani, au wawili tumewaiamaki ndani, mmoja wa nje. Let us save that. Japokuwa kuna mwenye appointing authority, lakini ukisoma kwenye governance, kazi ya bodi ni pamoja na kudili na succession plan na recruitment ya leadership. Sasa tusifike mahali tukasema ya nini kuhangaika na hili kwa sababu mwenye mamlaka ya kuteua ataamua siku anayotaka kuteua. No. Hebu tukianza kuwatengeneza hawa ndio watakaotusaidia vizuri. Na this is where we are going to be killing gap kubwa ambayo nafikiri jana nimesikia tukizungumza kwamba our biggest problem iko kwenye middle levels. As how do we clear that middle levels? Is when we start setting them kwenda kwenye upward trend path. Na ukiona CEO anaogopa kuwa na succession plan, mwenyekiti, angalia huyo CEO wako uliye naye. Na kweli kuna ma CEO wana matatizo. Akisikia neno succession plan, yani amesikia ni kama amepigwa sindano, anatembea kwenye chumba ameambiwa hiki kiko giza, kuna nyoka. Anakuwa mwoga kabisa. Lakini why be worried about it? Actually, you need to be surrounded na watu ambao anytime they can take over your job as a CEO. I always tell watu wangu ofisi ya msajili pale kwamba ninachotamani niwe na management team ambao they are so smarter than me. Kwa sababu I'm still there. By the way, wao wakinifanyia vizuri wakiwa so smart, wananifanya sustainability yangu iwepo. Wananisaidia, watadeliver. What am I worried? And by the way, that's not a permanent place. It's a place ambayo lazima upite, acha mazuri yako alafu ondoka after a time. Why do you want to have a registration ya pale na hati miliki? Kwa hiyo that's one. Haya, nakwenda kwenye item I, tunaeleza kwamba ni kueleza na kuridhia Upitishaji, utumiaji au urekebishaji wa kanuni za fedha ili kuhakikisha usahihi wa taarifa ya mapato. Kwa hizi kanuni zenu za fedha zinarudi kwetu. Sawa. Kuchambua na kuidhinisha miundo ya taasisi na mashirika ya umma. Sasa hili na pamoja na miundo ya mishahara, kanuni za utumishi, mpango wa motisha kwa taasisi. Hili lipo kisheria lakini lilikuwa limeondoka likaenda utumishi. Kwa maelekezo sasa ya sasa hivi limerudi kwetu in full implementation. Na ndio maana juzi tukaweza kuziandikia hizo taasisi 28. I think the core principle ambayo tunarudi ni kwamba inapendeza ofisi ya TR tukifocus kwenye makubwa, haya mengine ya operations tukaacha huko mkafanya. Sasa sometimes wanataka sisi wenyewe tufanye operations to demand results and so forth, that becomes very difficult. Na I share with your frustrations. I understand kabisa pale ambapo wenye viti wanahisi kama bwana, we are running something, sheria ya kuanzishwa inatupa mamlaka hii, lakini all of a sudden hatuna mamlaka hiyo. Kwa hiyo tunaenda ngazi kwa ngazi, lakini tunasema kila mtu ajipange vizuri. Huwezi kutaka wewe una tukurudishie mamlaka, tukupe mamlaka ya kutengeneza motisha ya mishahara and yet tunategemea mshahara wa serikali. Inakuwa hai make sense. By the way, hutafanikiwa, bado utakuwa frustrated tu. Kwa sababu huwezi kuwa na mshahara very special kama huwezi kujizalishia mwenyewe na bado unalipwa toka serikali kuu. Kwa nini wewe ulipwe zaidi? Kwa sababu katibu mkuu yuko pale, kwa nini ulipwe zaidi ya katibu mkuu and so forth. Lakini kama mtu unaweza ukazalisha mwenyewe ukaingia ukatafuta kikaonekana na ukamwachia mwenye kampuni, mwekezaji au serikali share yake, return yake, then it makes much better. And then kuna issue ya kufuatilia misaada, ruzuku na fedha za mtaji. Hatujawa very effective katika hili, lakini tutaendelea kulifuatilia kwa karibu, especially sheria inayoenda kuandika itatusaidia kufanya vizuri, kwa sababu ndani yake inaenda kuanzisha mfuko wa uwekezaji. Kuna aspect nzima ya kufanya tathmini ya utendaji na ufanisi wa bodi na management za taasisi na mashirika ya umma. Sasa ukiangalia kwenye sheria mpya nayo nitakuja kuelezea change tunafanya, lakini genesis yake inaanzia kwenye power kama hizi, kwamba leo hii katika sheria mpya tunachosuggest ni kwamba actually tumeipunguza mamlaka ambayo inasomeka, ambayo ni mamlaka lakini ambayo haiko effective kwako. Kwa sababu leo nasema waziri anaweza atakuletea appointment za bodi, alafu wewe ndo uangalie kama wana apia sehemu nyingine au kuna issue yote, alafu urudishe kwake. Lakini unapofanya hivyo sasa, yeye waziri alishasema mimi na watu wangu hawa, alafu unaenda kumwambia hapana, unakuwa kama ni power ambazo mnaingiliana unnecessary. Tunafikiri sisi tunatakiwa tuwe ni conduit ya kuprocess. Conduit ya kuprocess kwa sababu namna gani? Kama waziri anahitaji wakurugenzi 7, ndio bodi inahitaji. Sisi tutafanya full processing, tutampelekea hata majina 14, achague katika hayo majina 14 watu wake 7 ni wepi anawahitaji. Ikitokea waziri ana interest ya kwamba bwana, lakini katika majina kuna watu wawili wananikosha kweli kwa kazi zao, nataka wawepo kwenye bodi, atatuletea, alafu tutawapitisha na wale wengine wataingia kwenye chujio mpaka GSO tulikoambiwa hii ya leo, wanapita huko, tunaangalia utendaji wao and then tunakurudishia. Kwa hiyo kama hao wawili uliowaleta nao wamepita, watapita, watarudishwa. Hawakupita, hawatapita. Lakini kwa nini? Kwa sababu ofisi ya TR tunai expect kama iko effective, inapaswa iwe na database kubwa sana ya watu ambao ni qualified na competent board members. Kwa sababu leo hii tunazungumzia taasisi jumla ya ziko 300. Maana yake ni kwamba hata taasisi ambako na minority shareholder na database ya board members wao. Maana yake kama kuna board members 7 7 au tuseme board members 9 10, let me take for a simple number 10 kwenye kila board. Maana yake at any particular time una database ya wajumbe wa bodi 3,000 ambao ni sitting wajumbe wa bodi. Lakini kumbuka kila tunapotafutaga kwenye bodi huwa tunaenda tunatafuta mpaka watu 20 30 na wote wanakuwa vetted. Maana yake pia ni kwamba at any particular time katika ile pipeline database yangu actually na potential ya kuwa na watu kama 6,000 kwenye database. Lakini sasa database yangu pia is just beyond the database, kwa sababu kila mwaka tunafanya tathmini ya utendaji na utendaji wa bodi. Maana yake pia tuna even a much much analysis ya kwamba board member huyu ana competency zipi, anafanya vipi, utendaji wa kazi ukoje.
Na ndio maana tunasema sisi tutafanya hiyo kazi ya kupika na kuwapelekea wao, kwa sababu tunachimbua from enough the base ambayo tunayo. Sawa. Lakini pia tunapofanya tathmini ya taasisi, tunajua hili shirika lina matatizo gani na watu ambao tunawahitaji ni watu wa skills gani, na wale watu tunawachomoa kwenye database kwa urahisi, kwa sababu pia kila mwaka tunafanya tathmini ya utendaji wa shirika lenyewe ili kuliangalia kama performance yake inakwenda au haiendi vizuri. Kwa that's what we are looking katika mabadiliko hayo ambayo tunafikiri yatatusaidia kuwa na efficiency ili tusikae kipindi ambacho nakuwa na bodi ina miezi 6 7 haina watu, kwa sababu tukikupa watu huwezi, huna sababu ya kuchelewa sana kuwateua. Kuna issue nzima ya kufuatilia tathmini na utendaji wa taasisi ya mashirika ya umma. Kuna kufanya ufuatiliaji na kuhakikisha gawio la michango na mikopo kutoka kwa taasisi. Hili ni muhimu sana, na hili tutalizungumza vizuri leo. Nitawaonyesha statistics ambayo kidogo ina disappoint, ina good news na bad news, na lakini jana mmemsikia Mheshimiwa Rais amelisisitiza sana. Yale ni maagizo. Kwa ni maagizo ambayo tutataka kuyasimamia kwa kina kabisa, clear focused. Tutayasimamia vizuri kabisa. Kwa nafikiri katika hili tutaangalia. Pia of course kuna haya mengine ambayo tunazungumza, lakini nende nizungumza sasa hali ilivyo sasa kwa ufupi. The way ambavyo tunaiona serikali, nafikiri hili na waziri Mkumbo, Profesa Mkumbo alilizungumza jana kidogo. Na alizungumza sasa, mimi nilifafanue kifinance huko chini. Ukitizama taasisi zetu sisi zinachangia 17% ya total ajira za serikali. Actually we are 16 point something. Kwa hiyo we are 17% with the growth plans ambazo mnaweza mkafanya. Kwa hiyo wanaita maybe we could easily be at 20% and then serikali kuu na halmashauri zitabakiwa na 80%. Lakini ukitizama revenue kubwa almost 90% inatoka huku kwenye hizi taasisi. Sasa niliposema 90% maana yake 85 of this 90 ni kodi na isiyo kodi ni 15% out of this 90, lakini call it around 90%. Sawa. Na maana yake serikali kuu wao wanazalisha maybe around 10% kwenye kama ipo ndani ya serikali kuu, vitu vichache ambavyo income zinazopatikana nje ya taasisi, lakini majority ni taasisi. Kwa hiyo hii structure inachotuambia ni kitu kimoja, kwamba actually wazalishaji wakubwa ni taasisi na cost center ni serikali kuu. That's how it is. That's a simple part of it. Kwamba mzalishaji ni sisi taasisi, cost center ni serikali kuu pamoja na halmashauri, tuseme serikali. Maana yake ni kwamba kama sisi ndani ya kichumba we are not going to change, hii nchi tutaendelea kugawana kasungura au kambuzi kaliko konda. Lakini ili mabadiliko yatokee na size ya economy grow, inatutegemea sisi sote huku tuweze tuka grow hiyo economy yetu. Someone may ask vipi? Hata Muhimbili pale, nitoe tu mfano. Muhimbili ukienda ukalazwa miezi 3, manake tayari umeshatoka kukosa production yako ya miezi 3, si ndio? Ukilazwa wiki moja ukatoka ukarecover wiki moja mbili ukarudi kazini, manake wastage yako ni only 2 weeks. Najaribu kutoa huo mfano why I'm saying sisi humu ndani ya hili jengo tuliopo actually ndio wazalishaji wakuu, sio tu kwenye monetary value. Maana mara nyingi tunaitazama kwenye monetary value, sio monetary value. Ndio maana nimetoa mfano wa Muhimbili kwamba Muhimbili can sit with the production resource for 3 months au pamoja na dua za Mungu ikakaa only for 2 weeks, baada ya muda mwingine ikarudi. Chuo kikuu can give us a product that can hit the ground running na ikawa creative, innovative, uchumi ukaenda mbele. Au chuo kikuu inaweza ikatupa product ambayo ni butu, ambayo tutahitaji miaka 10 ile product mpaka iwe aware, ipate sense, ianze kumove. Si kama my point is coming clear? Ndio maana nasema this room where we are sitting, this room can make a huge change. Actually, the transformation looks into this room. Asa jana sijui Professor Asadi kama yupo leo. Maana nilipozungumza jana nilisema this is the room, there's no other room ambayo ina collective cumulative experience na knowledge. Sasa hapo nikizungumza collective and cumulative is a difference from a single and nasema 10 average, even if 3 average brains, they are actually better off than one sharp mind. Na ndio maana kwenye ndege Wameweka taratibu kabisa kwamba huwezi kuwa pilot mmoja ukaendesha ukabeba abiria, mnakuwa wawili, kwa sababu unaweza kuwa ni super sharp, lakini hatukuachi peke yako mle. Sawa. Kwa hiyo ndio maana nasema hiki chumba ndicho chumba ambacho I swear I always feel na jaribu kujiuliza, na nafikiri ndio maana tunasema hii session is going to be a session ambayo itakuwa inatokea kila mwaka. Nafikiri baadaye tutapata much better value. We are starting, we are just beginning. Lakini kila mtu aliyoko humu, if we take a transformation mode, tukisema tunapiga reforms, then a lot is going to change in our country. Quite a lot. Vitu vingi vitabadilika. Kwa sababu kila taasisi iliyomo humu ina bigger element. Bahati mbaya nasema tunahesabu on monetary value, lakini that's not. Actually, we are changing, hatuhesabu on monetary value. Hata zawadi za next year mtaziona zina utofauti mkubwa sana, na tutazipanga vizuri na analysis yake itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu we want to be rewarding all those people tunapokuwa kwenye this club yetu, reward the people na to celebrate wale wanaofanya vizuri na to learn from them. Lakini hii chart pia inaleta kwenye Pareto rule. It's a simple Pareto rule. We are 20% but we are producing 80% almost. Kwa hiyo hatujatofautiana na mfumo wa kawaida wa dunia. Ingine natazama mfumo wetu, namna ya chati yetu ya pili tunaweza tukaitazama. Ukiangalia.